Just the spectacular cataclysmic death throes of a star perhaps 20 times more massive than the sun. It's called a supernova.
Ya, mtazamaji, kama ushawahi kujiuliza maswali, gesi hii ambayo tunaitumia katika kupata uhai yanamaanisha nazungumzia gesi ya oxygen. Je, inapatikana wapi? Na kama tunavyofahamu, maji ambayo tunaitumia kunywa huwa yana hewa ya oxygen ambayo ni oxygen mbili, lakini hydrogen inasimama kama moja. Je, tunataka tufahamu oksijeni hii ambayo tunaitumia kwa wingi sana katika dunia yetu hii inapatikanaje au inafikaje katika ulimwengu huu ambao sisi tunao? Ni mimi wako mtangazaji ambaye nakuletea kipindi hiki cha sayansi ya teknolojia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili, ambapo unaenda kujifunza sayansi ya anga, teknolojia pamoja na kuifahamu dunia zaidi kwa mambo ambayo yapo ya ajabu ambayo Mungu ameyatengeneza katika dunia yetu hii. Katika kuufahamu ulimwengu na kujua mambo mengi ambayo yapo katika ulimwengu, ni mimi ambaye nakuletea taarifa hizo kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili ambayo inakufanya uweze kufahamu mambo mengi yanayotokana na sayansi. Kama nilivyosema mwanzo, hapo unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuandika komenti yako katika kutupa maswali sisi, na sisi tutakuja kuyajibu na kuandaa kipindi kutokana na swali lako. Swali lolote linalohusu ambalo linahusiana na sayansi ya anga au kufahamu dunia yetu, uliza bila kuogopa, kwa sababu tutakuwa tunaandaa kipindi ambacho kitakuja kukujibu na kukufahamisha mambo mengi yanayohusiana na sayansi. Kama tunavyofahamu, oksijeni ndio inayotupa uhai hapa duniani, lakini oksijeni pia ndio tunaipata katika maji ambayo tunayotumia kuyanywa. Kama unavyofahamu, kuna viumbe wanaoishi ndani ya maji, pia wao hutumia oksijeni. Katika asilimia kubwa ya ongezeko la uhai, kwa asilimia 60 inatokana na hewa ya oksijeni katika dunia yetu ambayo tunayo. Je, ulishafahamu hewa ya oksijeni inatokea wapi? Gesi ya oksijeni ulimwenguni hupatikana baada ya nyota kubwa zilizopo katika anga la juu kuweza kulipuka. Lakini kama unavyofahamu, katika anga la juu maji kwa asilimia kubwa ya maji inapatikana huko, ambayo tunaweka uwiano wa asilimia 75 kulinganisha na sayari zingine zote zilizopo katika mfumo wetu wa jua. Katika galaxy au tunaita Milky Way ambayo inayozunguka katika zile mfumo mzima wa jua, tuna asilimia 75 ya maji ambayo inapatikana huko. Lakini maji haya yanakuwa ya katika mfumo tofauti tofauti. Nitaandaa kipindi kingine kinachohusiana na maji na utaweza kufahamu aina za maji zote ambazo tunazo na ambayo tunatumia katika ulimwengu wetu huu wa jua. Lakini kwa leo nijikite sana katika swali letu ambalo tunalo. Je, oksijeni inapatikana wapi? Katika video inayoonekana hapo chini ni mojawapo ya muonekano ambao unauona jinsi ambavyo nyota kubwa zinapolipuka, inayosababishwa na nyota kuelekea kwenye hatua zake za mwisho baada ya kuishiwa na nishati inayosababisha mchakato wa nuclear fusion kufanyika ndani yake, ambapo husababisha nyota kuwaka, ambapo mlipuko huo unatambulika kwa jina la supernova. Kwa kutumia kifaa cha NASA Chandra X-ray, wanasayansi wa anga wamepata uthibitisho kuwa kwa asilimia 90 ya gesi ya oxygen iliyopo ulimwenguni inasababishwa au imekuja baada ya mlipuko mkubwa wa nyota, ambazo baada ya mlipuko gesi nyingi ya oxygen huzalishwa na kutawanyishwa ulimwenguni kote. Kiasi cha hewa inayokuwa released kwenye mlipuko wa nyota moja kubwa Kama inavyoonekana hapo katika video hiyo, kuendeshwa na mifumo zaidi ya 1000 ya solar system. Nimejiuliza mimi mwenyewe maswali mengi kabla ya kufanya kipindi hiki. Je, huenda palikuwa na kitu kilicholipuka ambapo baadhi ya gesi zake zilisababisha kitu kilichosababisha mlipuko uliokuja kuunda ulimwengu wetu huu? Yani inamaanisha dunia hii tunayoishi imetokea baada ya mlipuko wa kitu kingine au nyota nyingine ambayo ni kubwa sana. Haya ni maswali ambayo nimejiuliza. Lakini kulikuwa na maji. Kama tunavyofahamu, maji yenyewe yanatokana na muunganiko wa hydrogen mbili na oxygen moja ambayo tunapata ni hydrogen moja kwa oxygen mbili. Kwa hiyo kwa mfumo mzima wa oxygen ambavyo unaonekana kwamba nyota kubwa zinapokuwa zinalipuka ndipo huwa tunapata hewa ya oxygen katika ulimwengu wetu huu. Nitaandaa kipindi kingine ambacho kitakuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo ulimwengu wetu ulitokea na mfumo wetu wa jua jinsi gani ulitokea katika miaka bilioni 4.5 ambayo imekwisha kupita. Baki pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online, tutakuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na sayansi, teknolojia pamoja na dunia yetu utaifahamu kwa kina. Ni hapa hapa unachotakiwa kujiunga na sisi kama bado, kubonyeza ile alama subscribe, bonyeza pia ile like, comment kwa kutuandikia maswali unayotaka tuyafahamu kuhusiana na sayansi. Ni mimi wako mwandaaji naitwa Ezra Robert, ni ambaye nakuletea taarifa za sayansi kupitia lugha nyepesi ya Kiswahili. Naomba nikuage nikwambie bye bye. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante. Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, kwa majina naitwa Ezra Robert na mimi ni ambaye nakuletea taarifa za kuifahamu dunia yako au kupata elimu ya dunia au ya unajimu tunaiita kwa lugha ya Kiswahili. Na hapo utapata kujifunza mambo mengi sana kuhusu dunia yetu, sayari zetu, pamoja na ulinzi wa maliasili, pamoja na kuitunza dunia yetu. Yote haya unayapata kupitia channel ya YouTube Fahamu Zaidi Online, ambapo utaenda kujifunza na kupata elimu ya unajimu na kufahamu mambo mengi yaliyopo katika anga la juu. Subscribe katika channel yetu na kisha bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video mpya zinazokuwa zinatoka kila siku. Asante.